Okay, mtazamaji wa Lokoma Television, leo tumefunga safari mpaka mitaa hii ya TMK Temeke. Tunakutana na msanii anaitwa Asala. Asala bwana, taarifa ambazo niko nazo hapa, nimemwona akilalamika kuhusiana na kuibiwa wimbo na mzee Tunda Man, lakini pia ni moja kati ya inasemekana ya kwamba ni pacha wake Madebe, maana inaonekana kama wanafanana sana muda mrefu sana, watu wanajiuliza inakuwaje. Asala ni aje?
Fresh, niambie kaka.
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Tuko mitaa hii ya Temeke. Temeke sehemu gani?
Hapa Temeke Wireless hapa. Yeah.
Okay. Kilichotuleta hapa TMK, tumeona kwenye mitandao unalalamika kwamba umeibiwa wimbo na Tunda Man. Ukiangalia Tunda na wewe sidhani kama mlishawahi kuwa na washikaji au na kadhalika, lakini nataka kujua imekwaje, mlishawahi kuwa washikaji ama ni aje?
Tushawahi kuwa washikaji yani kitambo kabisa. Unaona? Na tushafanya kazi nyingi kifupi. Kifupi alikuwa ni mtu wangu wa karibu tuseme. Yaani kwamba namjua ananijua. Yaani nakujua kwake na anakujua kwangu. Nawajua ndugu zake anawajua ndugu zangu. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu kwa kipindi kirefu. Yeah.
Alright. Ni ushikaji wenu ulianzia wapi?
Ushikaji wetu nakumbuka wakati kapteni anatoa ile nipe ripoti, ndio ulipoanzia pale. Tulikutana kwa KGT ya, akanikuta mimi nafanya kazi yangu na akaipenda biti yangu, yani akaniambia mimi nataka nifanye humo kwenye biti yako. Yani tuseme kwa wakati ule ni kama zari tu lilinitokea. Unaona, nikamwambia fresh. Baadaye akaniambia hii biti ka vipi niachie afu tupige nyingine fresh. Nikamwachia yeye akaifanyia, kuna ngoma yake alifanya ule uzuri wake wa asili Mungu kamwangazia, ndio ile akaifanya. Naona ile biti ilikuwa kwangu mimi, kwa hiyo mimi nikamwachia fresh akaifanya, lakini tukafanya ngoma yangu mimi. Nakumbuka kama 2007 ile. Yeah, na maana mpaka sasa hivi kama miaka 10 na 2007 ile ilikuwa. Yeah.
Kwa hiyo mna zaidi ya miaka kama mingapi? 8 hivi sio? Au 10?
10 na maana yake 2007 ukisemea sasa hivi kama miaka 17, hii 2024 miaka 17.
Miaka 17. Yaani mlianzaje na Tunda Man? Kwamba ule ushikaji ulikuwa ni ushikaji kabla hajatoka kabisa ama ilikuwa tayari amekushaanza kurekodi nyimbo zake?
Ya, mimi nimemjua kwanza kupitia achana na ile Neila. Naona ile nipe ripoti ndio ikamjulisha zaidi na mimi nikamjua kupitia ile nipe ripoti. Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja kwa KGT. Kwa hiyo tukaonana pale kwa KGT pale Temeke. Unaona? Kwa hiyo tulivyoonana pale kwa KGT ndo nikaanza kujuana naye pale, na aliipenda biti yangu ya kwangu mimi ambayo nilikuwa naimbia nyimbo yangu. Yeye akaipenda ile biti, akaniambia basi tufanye kazi, nitakuwepo humu kwenye nyimbo yako, nishirikishe. Nikamwambia sawa kaka. Yaani nikaona kwamba jambo la ajabu. Naona baadaye akaniambia kwamba ile biti nimwachie nifanye nyingine. Mimi ikawa kiroho safi KGT, nikamwambia basi ataifanya Tunda, mimi nitafanya nyingine, na kweli tukafanya, na akafanya verse, akafanya chorus. Yeah.
Alright. So huhisi ya kwamba labda pengine labda watu wataanza kusema kwamba unatembelea jina la Tunda Man kwa sababu tayari ni msanii mkubwa, Asala, inakuwaje hii?
Ya, kwa watu ambao wanamfuatilia Tunda pia mimi watanijua na kujua kwamba tulikuwa washikaji, yani watu wengi wanajua kwa sababu hata ukiangalia kwenye nyimbo zangu, yani kwenye account yangu ya YouTube, nyimbo zangu kama sio 4 5 nimefanya na Tunda. Ya, na hata nyimbo ya wimbo wa mwisho nimefanya nimemshirikisha Tunda na Spark. Ya.
Kwa kumbe ni ushikaji wa karibu kabisa mpaka wa kufanya collabo. Sasa imekuwaje Tunda akaiba wimbo wako na wimbo ulikuwa unaitwaje?
Ngoma yangu mimi nilikuwa naita Mbwa. Kwa hiyo kwanza nilianza
Ngoma ulikuwa unaita Mbwa. Ehe.
unaona nikiwa yani kuna kwenye ile ngoma kuna neno lilikuwa nasema we mbwa wewe, ambalo pia limetumika kwenye ngoma ya Tunda Man, lakini mimi nikalibadilisha. Kabla ya hapo kwamba mimi kazi yangu Tunda naijua, kazi yake Tunda mimi naijua. Ngoma akipenda kwangu Naweza nikampa. Na mimi nikipenda ngoma yake, hata hivyo na ngoma ambaye kanipa na sijaiachia tu, yeye pia kaimba. Yeye kaimba verse ya kwanza, mimi nimeimba verse ya pili. Yeye kaimba verse ya kwanza na chorus, mimi nimeimba verse moja tu. Ambaye yeye alishaanza kuifanya ile ngoma. Mimi nimeikuta tu studio nikamwambia hii bana mimi nimeipenda, akaniachia. Naona? Kwa hiyo hii ngoma ya Pumba mimi nilianza kuifanya.
Ni pumba ni mbwa?
Pumba, ngoma yangu inaitwa Pumba, lakini kuna lile neno nilibadilisha. Yaani lilikuwa linaitwa mbwa, lakini nikabadilisha nikaona mbwa ni neno kali sana, nikaweka Pumba. Kwa ile ngoma maana yake nilifanya mimi na Tunda. Baadaye mimi nikafuta verse ya Tunda ambaye yeye alifanya verse ya kwanza, mimi nikafanya verse ya pili. Mimi nikafuta verse yake. Kiroho safi tu kwa sababu ni mshikaji wangu, nikajua kwa sababu nina ngoma naye nyingine, mbona acha hii nifanyeje? Niache niifute kwa sababu tuna nyingine tunaweza tukafanya hata hii. Baada ya kuifuta pia nikampa ripoti kwamba ile ngoma nimefanyaje? Nimeifuta. Na tukifanya wimbo mara nyingi mimi na yeye, kwanza yeye hata akifanya wimbo akiwa peke yake lazima atanifuata mimi, atanifuata hata nyumbani. Sikiliza, inasikiliza kama kuna sehemu kuna kasoro, namwambia bwana hapa hapako sawa, badilisha au ongeza neno hili. Nadhani hata kwenye wimbo wake ule wa Badman alivyoifanya tu akaniletea mimi. Nikaisikiliza, kuna neno nikampa pale lile mpaka wachawi mpaka shetani anaogopa. Nikamwambia ili weka mpaka shetani anaogopa, kwa sababu shetani wenyewe mpaka kuogopa wewe shetani maana yake wewe ushashindikana kabisa. Unaona, akaniambia ile neno kubwa sana, akaenda akabadilisha akaliweka ile mpaka shetani anaogopa. Unaona?
Au wewe ndo mganga wake nini?
Hamna, mimi sio mganga wake. Kwa hiyo
Yaani kwa maana ya kwamba mganga wa kwenda kukagua mashairi ya Tunda.
hamna, Tunda anajua kama mimi nina maneno, yani nina maneno mengi sana sana sana. Yani mimi kama unaniletea ngoma yako, aiza hii ngoma hii hebu isikilize. Mimi naweza nikapata maneno, yani ndani ya dakika 5 ngoma nzima naweza nikaibadilisha na nikaweka maneno ambayo wewe huwezi kutarajia. Na Tunda hilo analijua mpaka sasa hivi analijua. Hamna ngoma ashai kufanya, hajawahi kufika nyumbani kuniletea mimi, au hajawahi kunipigia simu kwamba niende studio nikasikilize ngoma.
Okay. Sasa malalamiko ni kwamba nini? Unatakiwa ulipwe pesa na Tunda? Yaani kwa maana ya kwamba ulipwe hela yako kwa sababu nyimbo tayari imekusha toka, si ndio?
Ya hapo kikubwa kilichoniumiza mimi, kwa sababu mimi ni wakati nataka
Ila usilie, maana nimeona unalia.
leo nimejikaza, watu wameniambia bwana vitu vya kawaida mwanaume hapaswi kulia. Kwa hiyo leo kidogo nakaza. Siwezi kulia. Naona kikubwa kilichotokea kwamba yeye kaifanya ile ngoma kama nilivyoifanya mimi. Naona na mimi nilimpa yeye taarifa kwamba ile verse yake nimeitoa, na yeye akaifanya tu kwa kuifanya. Sidhani kama, nadhani hata alivyoifanya angeniletea pengine kuja isikilize bwana hii ka vipi niachie, bado mimi ingekuwa fresh. Lakini mimi ile ngoma nikawa nishaiandalia mazingira ya kutaka kufanyaje, kuiachia. Baada ya kuiandalia mazingira ya kutaka kuiachia, nikampigia Tunda. Nikamwambia mwanangu, ile ngoma mimi kati ya kesho au kesho kutwa ile ngoma nafanyaje, naiachia. Yeye baada ya kumwambia vile akaniambia mbona ile ngoma mimi mwenyewe nimeifanya. Yaani akaanza complain, nikamwambia sawa wewe unaifanyaje bwana, kama wewe niachie ngoma mimi naiachia. Nikamwambia fresh. Cha kushangaza nimemwambia kama saa 1 ya usiku, siku ya pili nakutana nayo mtandaoni kashaipandisha kwake yeye. Pia kwangu nilikuwa naita jina nimekusahau, na yake akaipandisha kwa jina nimekusahau. Yaani mpaka sasa hivi nikikuonyesha kwamba ile ngoma ilivyotumwa kutoka kwa bani kunitumia mimi na namwambia naiachia kesho, akaweka nani logo kila kitu, akaweka jingo lake kila kitu, kwamba na tarehe aliyoiachia yeye Tunda, utaona kabisa kuna utofauti kwamba imeanza kufika kwangu kabla ya yeye hajaiachia. Kitendo cha kumpa mimi taarifa siku ya pili akaiachia, mimi inabidi nikamwandikia message. Yaani kwanza sikuamini kile kitu. Nikamwandikia message, mwanangu kweli mchawi ndugu. Yaani mimi kukuambia ngoma yangu naiachia, wewe umeiachia. Kwa hiyo cha msingi hapa mimi na wewe tusijuane, nishagundua. Yaani nikaongea vitu vingi kabisa vingine hata kuvisema naona jau yani. Naona, lakini kwa yeye nilimwambia kwa sababu nilijua kwamba ujumbe utamfikia yeye kama yeye. Maana kuna vitu vingine ambavyo mimi nimefanya na yeye. Yaani kuna vitu vingi ambavyo maisha mengi kifupi tumepitia baina ya yeye na mimi, haikuwa ya kufanya vitu kama hivi
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Tunda Man amekusaliti?
kwa kiasi kikubwa. Na baada ya kuachia ile na mimi nikaachia.
Bado yani kwamba yeye nikamwambia kwa hiyo mimi kutokana na hili ulilolifanya mimi sito sita kuachia ngoma yangu, na mimi naiachia kweli, na mimi nikaiachia siku ya pili yake ambaye yeye kaliachia kama leo, mimi nikaachia kesho yake. Nikamwambia bwana, kwa sababu kama riziki yangu ipo itakuwepo, na kama riziki yako basi itakuwepo, ngoma yote itakayoiti ndio hiyo hiyo, sawa. Yeye akanijibu tu sawa. Unaona, baadaye siku ya pili yake mimi kuna watu ambao wanafanya challenge wengi wakafanya challenge ngoma yangu. Kwanza yeye akaanza kushtuka na kwanza kufanya challenge kabisa ambayo kaiboost ile ngoma, ambaye namshukuru kabisa Madebe. Baada ya kuifanya challenge Madebe, ile ngoma yangu ikawa kubwa mpaka Tunda mwenyewe hakuamini kama ile ngoma itakuwa vile. Unaona?
Nataka pia kujua ukaribu yako na Madebe, maana mnafanana fanana pia kidogo hapa. Ikoje hivi? Ni mtu kule kule Temeke kwenu, sio?
Madebe Makonde mimi mtu. Kwa hiyo kufanana tunaweza tukafanana tu kwa sababu kuna
Kuna tetesi kwamba ni ndugu yako labda ameficha ficha na kadhalika.
yule Makonde mimi mtu, kwa sababu kuna Makonde hata na watu, kwa hiyo vitu viwili tofauti. Yeye Makonde, yani Makonde atabaki kuwa Makonde, mimi mtu. Kwa hiyo yule mimi Matumbi kwanza, yeye Makonde, yani tofauti kabisa hapo. Hapo hatuwezi tukuchanganyika kabisa. Ndio maana nikasema mimi mtu, yeye Makonde. Kwa hiyo tofauti kabisa, sio ndugu yangu bwana Madebe. Madebe sio ndugu yangu.
Kwa Madebe amesaidia wewe ngoma yako kwenda.
Ya kiukweli japo Makonde, lakini ngoma yangu imeenda kupitia yeye, kwa sababu aliyofanya yeye challenge watu kibao akafanya challenge mpaka Tunda akastuka. Basi alivyoona kwamba nimempita huku TikTok na kwenye mitandao yote kwamba ngoma yangu ikawa ipo juu zaidi ya yake. Kwa hiyo yeye alichokifanya, yani kikubwa ambacho kimeniumiza mimi, akaenda kuiripoti YouTube kwamba nimemuibia wimbo wake, sijui akaongea vitu vingi, kwa hiyo wakaishusha ngoma yangu YouTube. Maana ngoma yangu mpaka hapa ninapoongea haipo YouTube. Naona bado mimi nikaweza kuvumilia, lakini hili limenikosti kwa kiasi kikubwa sana. Yaani huwezi amini, katika kitu ambacho mimi kimeniumiza ni hicho. Kama yeye alipanga labda kunikomesha, na Mwenyezi Mungu alinionyesha njia kwamba kupitia yeye kunikomesha kwake, kumbe kuna jambo linataka kutokea, basi lilishatokea tayari. Lakini yeye akaona bado, akapambana na mimi, akaenda kuishusha nyimbo yangu YouTube, ikashuka. Baada ya hapo akaona pia haitoshi, akaishusha TikTok. Unaona? Kwa hiyo kwa ubaya huu alionifanyia kikweli, katika kitu ambacho vinaniumiza ni hivyo, kwa sababu kama
Usilie sasa.
hamna, yani hiki kitu kiukweli mimi kinaniuma, yani sikufichi. Yani nashindwa kabisa kujizuia kwa sababu hiki kitu kinaniumiza. Kama yeye aliamua tu kunikomoa, labda yeye angefanya, angeachia ngoma yake kama alivyoachia, na mimi nimeachia yangu. Kwa hiyo yeye kama riziki yake maana yake ingekuwepo tu, na kama riziki yangu mimi ingekuwepo. Yani kwa ile situation ya kusema labda yeye kafanya nyimbo yangu kafanya hivi, mimi nilichukulia kawaida.
Haya, Sala, asante sana. Tunamaliza hiyo.
Unaona? Yani
Sala, asante bwana, nashukuru sana.
fresh.
Muda wetu umeisha.
Basi poa, haina noma. Yeah.
Au ulikuwa unataka ulie hapa kwenye mic?
Hamna bana.
Bwana Tunda Man, lakini kwani kwani unataka ufanye umpeleke polisi?
Mimi siwezi kumpeleka polisi. Unajua kuna
Au unataka kupeleka kushtaki BASATA?
mimi hamna hata sehemu moja nitakayopeleka, lakini mimi nimejisikia vibaya kwa sababu unajua ubaya akikufanyia mtu ambaye anayekujua au mtu wako wa karibu, yani unaumiza, unakuwa hautoki kabisa.
Lakini Waswahili si wanasema kikulacho kingoni mwako mzee.
Yani ule usemi kifupi kwangu mimi ndo upo real kabisa. Yani kinachosemwa kwamba kikulacho kinguoni mwako ndo kilichonitokea mimi. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba hivi vitu mimi namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ni msanii ambaye najiamini, najua pamoja na hili limetokea, ngoma yangu inaenda pamoja, haipo YouTube, lakini ngoma yangu nadhani kwenye inapigwa kila sehemu, yani kifupi mpaka yeye mwenyewe anaona aibu.
Bwana pole sana.
Na hata hivyo na imani kabisa huu mwezi wa 3 naachia ngoma nyingine ili kuondoa ule ushindani, yani tusigombee kitu ambacho mimi na uwezo kukifanya chengine.
Asante sana.
Unaona?
Haya, asante brother.
Haina noma. Poa.